Maafisa wa Palestina wameapa kwamba hawatakubali kamwe kukubaliana na kile walichokieleza ni mbinu za uonevu za utawala wa Trump baada ya kuarifiwa jana kwamba ofisi yao mjini Washington itafungwa. Mpatanishi mkuu wa Palestina Saeb Erekat alisema aliarifiwa rasmi jana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani ambayo imedai kwamba wanachukua hatua hiyo kwa vile Chama cha Ukombozi wa Palestina PLO hakijachukua hatua za kuanzisha tena mazungumzo ya moja kwa moja na Waisraeli.
But how can anyone in their sane mind, with all these American decisions, Trump's decisions, believe that these people can be honest brokers, facilitators, arbitrators in any peace process? They are no longer partners in the peace process. But how can anyone in their sane mind, with all
Inakuwaje mtu mwenye akili zake katika maamuzi yote haya ya Marekani, maamuzi ya Trump, aamini kwamba watu hawa ni wasuluhishaji wa kweli katika utaratibu wa amani? Hawa si washirika tena katika utaratibu wa amani.
Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Rais Donald Trump, John Bolton, alitangaza uamuzi huo akieleza kwamba wamechukua hatua hiyo pia kutokana na wasiwasi kwamba Wapalestina wanajaribu kuiomba mahakama ya uhalifu wa kimataifa kuanzisha uchunguzi dhidi ya Israeli kutokana na vitendo vyake huko Gaza na Ukingo wa Magharibi.